Nilikuwa ni katibu mwenezi wa chama cha Chadema kata Msasani mjini kabisa, na mimi ndiye mwanzilishi wa tawi la Bulongwe kwa tiketi ya Chadema. Lakini tumefikiria kwamba tulikuwa kwa baba wa kambo. Je, mnasema chama pembeni? Sisi tunasema tulikuwa kwa baba wa kambo, tumerudi kwa baba mlezi. Tulikuwa na aibu kwamba je, mtatupokea? Tunawapokea kwa shangwe. Mimi kama nilikuwa mwanzilishi wa tawi la Bulongwe, leo hii nimerudi huku, nimuombe katibu wangu wa chama wa kata Msasani aniletee bendera niwe napepeza pale kwangu, kwa sababu nina imani ya dhati, nina imani ya dhati kwamba kama baba amerudi kwa baba yake, we mtoto aliyekutafuta utakwenda wapi? Wale nitawakamata, niseme ndio tamati yangu. Asanteni sana.
Hakim Juma Mwakatobe. Siongei mengi kwa sababu wazazi wameshatangulia kusema. Mimi nilikuwa mwana mpotevu, nilikuwa nakula na nguruwe huko. Nimerudi nyumbani kwa baba. Mzee huyo hapa Mwantona, kuna neno alisema hapa muda mfupi kwamba nilikuwa na wale walikuwa wanatuchukia tuungane nao. Mimi nilikuwa mmoja wao. Hata kuchoma matairi kule kwenye Chadema nilikuwepo. Lakini nimerudi kwa baba. Naomba mnipokee.
Mwantona oye! Sisi roho hii safi sana. Tumerudi, tunamshukuru mama. Huyu mama amjengea shule pale Kibumbe. Huyu mama amjengea hospitali pale Kiwira. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya huyu mama. Matendo yake ni makuu. Anatendea mambo mazuri. Tunamshukuru sana huyu mama Samia. CCM oye!
Kesho mikutano inafunguliwa ya kampeni. Mimi ninajulikana kama kata zote zilizosomwa mahali hapa za wilaya ya Rungwe. Mkirudi kwenye kata zenu huko, kaulizeni kuna mtu anaitwa Kamwela wa Kiwira Mundali Piwa. Kata zote wananifahamu Chadema. Hata ukifika Ilima huko kaulize, ni mimi nilikuwepo katikati yao. Lakini nimeamua kurudi kwa baba yangu ambako nilipotea. Wenzangu hao walikuwa na mengi ya kutaka kuongea, lakini kwa niaba yetu ninaomba mtupokee katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. CCM oye!
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ninashindwa hata nianzie wapi ninavyomshukuru Mungu alivyonipenda. Viongozi nawashukuru sana, maana mmejua ni baba na mama kwa ulinzi ambapo mnatupa na mnatupenda. Ndio maana nashukuru sana sana hata kwa msaada wenu. Asante viongozi, asante. Mungu awabariki. Mimi natokea Kibumbe. Mungu awabariki sana.
Ushirikiano uliopo ndio mnaona matunda haya yanakuja, si ndio ndugu zangu? Siasa ni kama uinjilisti. Lazima tukahubirie watu chama chetu, lazima tukahubirie watu kwamba mama amefanya mambo gani, si ndio? Lakini leo hii tunaona matunda kutoka Kiwira, vijana, watu wazima na wazee wako hapa wanakuja ndani ya Chama cha Mapinduzi. Sio jambo la kujivunia hilo ndugu zangu, si jambo la kujivunia hilo. Kwa hiyo niwashukuru sana wanachama Chama cha Mapinduzi, lakini pia niwashukuru sana wale ambao wamekuja kuungana na sisi kwa sababu ya kuona yale ambayo tumeyafanya. Lakini kwa mwisho, mimi sasa kama mbunge wao wa jimbo hili, hivi katibu wako wangapi hao? Wako wangapi? 20, 33, si ndio? Kwenye hesabu yetu walikuwepo? Kwenye hesabu yetu walikuwepo? Hamkuwaweka, si ndio? Mmewaweka. Basi mimi nitaongezea tena shilingi 10,000 10,000, sawa? Lakini nimemuona mama mmoja mlemavu. Yuko wapi hapa? Mniambie ndugu zangu, kwa huyo mama amenigusa sana moyo wake. Na niseme sasa hapa mbele yenu watu wa CCM na watu wa Chadema ambao walikuwa Chadema ambao sasa ni CCM. Huyo mama ataenda kumnunulia kiti cha mwendo kasi, kiti cha mwendo kasi. Kama ningejua bei yake mngeniambia hapa hapa. Ningetoa hizo pesa. Katibu wa Chadema, fuatilia bei ya kiti cha mwendo kasi, sawa?
Kama ni kesho utakutumia pesa mnunulie, ili waone kwamba CCM ni kuzuri.
Wote tunajua habari ya kata nyingine iko hapa jirani, Ibigi na kata nyinginezo. Wenzetu hawa wamerudi kwa hiari yao, wameungana na sisi. Wapokeeni kuanzia leo. Hawa sio waliokuwa, hawa ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Mwanachama aliyeingia miaka ya 70 na aliyeingia CCM miaka ya 80 na aliyeingia leo, thamani yao ni moja. Wote wako sawa, ni wanachama wa CCM. Kwa hiyo tumewapokea, ni wanachama wenzetu, na tunawaomba waungane na ninyi wakaendeshe vuguvugu la kuwavuta wengine na kuwashawishi na kuwaleta kwenye mkutano wa kampeni utakaofanyika tarehe 21 pale Kiwira, yatokee tena mafuriko ya watu wanarudi Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niwashukuru sana viongozi wa wilaya, niwashukuru sana waheshimiwa wabunge, niwapongeze mliorudi, niwapongeze na ninyi kwa kazi kubwa viongozi wa kata ya Kiwira, mwenyekiti, mwenezi, katibu na wengine wote, na wale wa zile kata nyingine wote, niwapongeze. Endeleeni fanye kazi ya kuimarisha chama chetu. Na kwa mtindo huu, ile kazi niliyosema ya kupita nyumba kwa nyumba kuomba kura za CCM, hawa walioko hapa mbele ni kikosi maalum ambacho kinaunga kazi ya kupita nyumba kwa nyumba kwenda kuleta kura za CCM. Oye! Mmewaona wengine na utayari. Hawa ni wanajeshi wana utayari, tutaungana pamoja mpaka kuhakikisha kwamba tumechukua vitongoji vyote na vijiji vyote katika wilaya ya Rungwe na katika mkoa wetu wa Mbeya. CCM oye! Karibu katibu kwa ajili ya kiapo.
Hakika mmefanya kazi kubwa, hongereni sana wote. Kazi yetu kamati ya siasa imekuwa rahisi kwa sababu ya viongozi wenzetu ngazi ya kata na ngazi ya matawi, mmefanya kazi kubwa sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, nishukuru vile vile kwa kamisa wetu, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, kwa jinsi ambavyo ameendelea kushirikiana na sisi kutekeleza majukumu yake, na hasa hasa amani imerejea. Katibu wa mkoa, nadhani uliambiwa, tulikuambia vitisho vinavyoendelea katika maeneo ya kata ya Ndanto, Kiwira, Ushirika na maeneo mengine, na kutishiwa wana CCM. Lakini hali hiyo wana CCM temeni kifua mbele, hali hiyo imedhibitiwa, hakuna vitisho hivyo tena. Kwa kipekee nikushukuru sana mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama kwa kuiweka amani hiyo kipindi hiki cha uchaguzi. Ndugu zangu, niwaombe sana, mimi na nyie ndio tumeingia kwenye uchaguzi huu, hatukuwepo uchaguzi wa 2019. Kwa tutapimwa mimi na nyie kwenye uchaguzi huu. Kamati ya siasa na halmashauri kuu na viongozi wote ambao mko ndani, niwaombe tuwe kitu kimoja, twende tukachukue viti vyote 700, vitongoji 737, lakini pia vijiji 155, tushinde kwa kishindo. CCM oye! Na mimi naamini kwamba hatutaangushana, tutafanya vizuri. Tuweke tofauti zetu pembeni. Nilikuwa Kyimo leo, tumezaliwa upya Kyimo, na Kyimo tumekubaliana tunaenda kushinda kwa 100%. Kyimo oye! Baada ya maneno haya niseme nikukaribishe katibu wetu wa mkoa wa wilaya yetu ya Rungwe, na niseme nimefungua kikao hiki. Karibu sana wana Rungwe na hamu na viongozi hawa.